Kama ninavyofundisha lugha ya kiroho, ambacho nitakuongelea ni very simple. Mungu anafanya kitu kizuri. Umesema kuna mtu ambaye na wewe ninavyoongea nao wengine Mwanza, na wewe unaona kama anatoka Mwanza. Ni nani?
Mume wangu.
Oh, thank you. Mume wake. Sasa kilichopo hapa ni very simple. Mungu ameniambia wewe ni mmoja wa watu ambao unaomba kwa sababu unataka Mungu afanye kitu kuanzia kwenye nyumba yako. Tunaenda pamoja?
Ndio.
Kwa sababu ninavyoongea right this minute, na hakika utashangaa kwa sababu hujaniambia chochote. Hallelujah. Ni kama huyu mtu ambaye anatoka Mwanza, tunarudi kwenye Genesis, tunarudi nyuma alikotoka kwa wazazi, sawa, baba na mama. Kwa sababu naona ni mtu ambaye, okay, utanicorrect kama nimekosea. Kwa sababu naona wa kiume ni kama ana kaka, kitu kama hicho.
Ndio.
Ana kaka. Na lengo langu sio ukaka namuona, kwa sababu naiona familia nzima. It's like sijui kama ni wanne au zaidi wa mzima, lakini naona watu wanne.
Wanazidi.
Wanazidi wafika ngapi?
Watano.
Watano. Kuna mmoja hapa. Okay. Twende pamoja. Hallelujah.
Amen.
Katika hao wanne, I'm seeing, namuona Ibrahim ni kama yuko na wa kike mmoja. It's like Abraham yuko na wa kike mmoja. Kwa lugha nyepesi najua huyo atakuwa ni Sara.
Ndio.
Amen. Amen.
Sasa tunapomwangalia huyu Sara, Mungu ananiambia tumbo lake liliguswa akatoa mtoto wa kike.
Amen.
Alivyotoa mtoto wa kike kwenye tumbo lake, hata wewe mwenyewe unajua kweli?
Hapana.
Ah, Sara, nataka kumfahamu basi. Huyu mtoto wa kike ninayeona mimi, naona Mungu amemtoa. Mungu anasema omba kwa sababu kuna baraka ambayo itatokea kutoka kwenye mtoto wa kike, atakuwa savior kwa huyu Sara. Sasa huyu kwa mume wako, upande wake kwenye familia yake. Kwa sababu this is ni heri.
Amen. Amen.
This is heri. Kwa hiyo namuona huyu Sara ambaye ni kama dada. Alafu naona amesimama ni kama, kwa sababu naona picha ya Ibrahim nyuma. Kwa najua yeye huyu anaitwa Sara. Kwa lugha za sisi tunazojua roho tunatafsiri hivyo.
Sara ni mama.
Kashika katoto kakike. Sasa don't know ni wa kwake ama ni, lakini naona katoto kakike amekashika. Alafu Mungu akasema kupitia huyo mtoto Mungu alikuwa amepanga kitu kikubwa kwenye maisha yake ambacho kitamtegemea huyo mtoto.
Amen.
Kwa Mungu anaenda kuanza kufanya kitu kuanzia huko, imagine. Na tunavyotoka hapo sasa, tunatoka Mungu anavyoenda kugusa maisha ya Sara. Sara kwa jina la Yesu aliye hai, mahali popote alipo, kila ambacho kinauelemea moyo wake, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Sema Efata. Hii ndo shida. Alright. Hold on, nisikilize kwanza mimi sasa hapa. Hallelujah. Kwa sababu this, huu moto unatoka kwake. This is heri. Alafu tena hii ni Ibrahim yuko kwenye familia yao. Kwa sababu again naona kaka yake tena Ibrahim yuko nyuma yake. Kwa obviously sijui something like Isaac, kitu kama hicho.
Ndio.
Amen.
Thank you so much.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa dada Sara nimemaliza. Imagine jamani, wako hapa Dar es Salaam?
Amen.
Ndio.
Oh, thank you so much. Kwa this is ni Isaac.
Ndio.
Isaac, mume wako Heri. Tunaomba roho ya drunkard, this is drinking, kitu ambacho nitakiwa kisiingie kwa Heri, kwa sababu hichi ndio kitu ambacho kikiingia kinafyonza. Kwa sababu I see him, namuona ni kama amekaa kwenye meza, ana maono, ana kitu anataka afanye, lakini ni kama watu wanamsukumizia bia.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Yaani kama watu wanazipusha, wanasema endelea bwana, endelea.
Amen.
Kumbe wanaua kilichopo ndani.
Amen.
Na the more hichi kitu kinaendelea ni kama kinanyonya, ni kama alikuwa ni mtu ambaye ana vitu vikubwa ndani vinapungua, anazidi kuwa mdogo hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe kwa sababu hivi vinywaji ndio shetani anataka atumie auwe kilichopo ndani, kwa sababu huyu ni mtu ana kitu kikubwa. By now tunavyoongea sasa hivi, Heri ilibidi awe mtu mkubwa kwenye kampuni fulani, hata niseme
Amen.
awe na cheo fulani, lakini shetani anapiga vita sana.
Amen.
Kwa sababu naenda, this is, thank you umesema Mwanza. Hawa wazee wako hai kwa sababu hii Genesis inatoka mbali sana. Ndio maana nimeanza kuombea uzao wa dada yao na huyu dada mwingine, alafu nakuja kuombea na huyu amepata na mtoto mmoja tu.
Ndio.
Okay. Mungu nitakiwa ingine bye. Na hivi naongea huyu mtoto mmempata. Leo nitakiwa urudi. Ulishatoa sadaka kumshukuru Mungu kwa huyu mtoto mmempata?
Hapana.
Fanya hivyo. This is a miracle. Huu muujiza mmepata.
Sawa.
Yaani huu ni miracle. Yaani huu ni muujiza kabisa. Nitakiwa mkae mseme kabla hatujawa na maombi mengi kwa Mungu, mimi nataka nishukuru. Yaani kwa chochote ambacho Mungu amekugusa tuseme nashukuru hichi, nionyeshe Mungu nimeshukuru. Kwa sababu Mungu ananiambia it's a miracle huyu mtoto wamempata.
Amen.
Kwa wewe leo umekuja hapa, nyumba yako hiki kitu, kwa sababu nataka nipige baadhi ya watu. Hii ni connection, ni chain, sio yeye tu. Ana chain ya watu ambao ni kama wanapush hivi vitu kwake.
Amen. Amen.
Kwa Anajikuta anavitumia, asichojua vinakula maono ambayo Mungu kaeka ndani yake. Kwa hiyo tusipoomba vitu hivyo ndio vinaweza kufungua mlango wa magomvi, kuja mlango, yani vitu unafungua, lakini chanzo kuna watu tu ambao ni kama wanaonekana marafiki wazuri lakini sio wazuri. Kwa jina la Yesu wa Nazareti alo hai, hii meza ninapomuona ameketishwa, alafu anasukumiziwa hivi vitu, ninatamka kila aliyeketi kwenye meza asikie sauti ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Natumia sauti ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Pasua hizo chupa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na pasua hizo chupa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na pasua hizo chupa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na muda unavyozidi kwenda, Mungu akalete nuru kwenye sura yako unapokuwa naye. Nikiongelea nuru, naongelea kibali, ili connection iwe kubwa. Mungu akubariki kwanza mpaka sasa hivi upo hapo. Mungu akubariki sana kwa kukaa hapo. Haleluya. Mungu akubariki sana. Na mimi kama nabii nakwambia huko sehemu hiyo ndio Mungu alitaka uwepo. Haijalishi tena anakuonyesha kama vile useless, yani anakuonyesha kama upo tu hapo. No, kwa sababu nasema hii baraka mtoto ni kwa sababu attack ilikuwa inaenda huko anakoenda huko. This is an attack kwenye afya. Hii attack ilikuwa inakuja kwenye afya ambayo ingevuruga sana mambo. Kwa sasa hivi bado tunaona neema. Yaani hii ni miracle na tunatakiwa tuanze kumwombea. Haleluya.